Mariamu akayahifadhi hayo yote, akiyatafakari moyoni mwake. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapendwa taifa la Mungu, zimepita takriban siku 365 tangu tulipokutana hapa kwa adhimisho kama hili. Siku hizo bila shaka tumekuwa na mang'amuzi mbalimbali. Bila shaka zilikuwepo siku za furaha, siku za faraja, lakini pia kwa kuwa tuko binadamu, naamini hazikukosekana siku za changamoto, siku za majaribu, siku za kushindwa. Haidhuru, tutambue kwamba yote ambayo tumeyapitia ya faraja na magumu, Mungu ameyafahamu, Mungu ameyaongoza na Mungu ameyasimamia na kutunusuru. Tumekusanyika hapa safari hii kwa malengo kadhaa. Lengo la kwanza ni kumshukuru Mungu kwa yale yote ambayo yalienda vizuri, yalifana au kufanikiwa katika maisha yetu. Lakini sio katika maisha yetu tu. Tumshukuru pia kwa yale ambayo yalifana katika maisha ya wenzetu. Jambo la pili, tunamuomba Mungu msamaha. Na niwadokezee kwamba Baba Mtakatifu katika ujumbe wake kwa siku ya kuombea amani duniani na tarehe ya kwanza ya mwezi Januari, daima kanisa linaombea amani duniani. Itakuwa ni mara ya 58 kanisa linasali kuombea amani. Tunaposali kuombea amani, tunajua ulimwengu wote umepitia mambo gani. Yako maeneo ambayo yameonja vurumai, yameonja umwagaji damu, yameonja manyanyaso, yameonja dhuluma. Katika hayo yote ni mambo yaliyowahusu watoto wa Mungu. Tunamwomba Mungu ayahurumie na kuyarehemu maeneo yote yenye vita, yenye vurugu, yenye umwagaji wa damu. Maeneo yanayopitia hali hiyo bila shaka ni maeneo ambamo dhuluma, upendo, ukweli na haki havishamiri. Na mara nyingine sisi kama Watanzania tunajiita kisiwa cha amani. Nawaomba tuwe wanyofu, tuwe wa kweli, na tutambue pia kwamba hata kwetu mambo sio shwari kihivyo. Viko vitendo ambavyo vimetekelezwa na pengine vitaendelea kutekelezwa ambavyo haviashirii amani, havijengi mshikamano, havijengi upendo, havizingatii haki, havizingatii ukweli. Vitendo vya namna hiyo Havileti usitawi wa taifa, zinahatarisha usitawi wa taifa. Tusivizoee, tusivishabikie, tusivipigie upatu hata mara moja. Tusimame kama watu wa Mungu kwenye misingi ya ukweli, kwenye misingi ya haki na kwenye msingi ya utangamano wa kweli. Ndugu zangu, tunapomwomba Mungu huruma yake na msamaha, tunatekeleza wito wa Baba Mtakatifu ambaye ametuagiza kanisa lote tufanye mambo mawili. Tusali kwanza kumwomba Mungu msamaha kwa dhambi zetu wenyewe na kwa dhambi za wenzetu. Tumwombe Mungu atuhurumie. Tumwombe Mungu atuondolee mapungufu yetu na atujalie neema ya kutembea katika njia zake. Jambo la pili ambalo Baba Mtakatifu ametuagiza kufanya ni kuombea amani. Lakini tunaposali kuombea amani, tukumbuke kwamba amani ni zawadi ya Mungu kwa watoto wake. Lakini pia amani ni wito na utume. Kwa hiyo yeyote anayesali kuomba amani anaitwa awe mjenzi wa amani. Wewe unayetamani amani kwako, jenga amani katika mahusiano yako na wenzako. Jenga amani na watu wote, wakubwa, wadogo, wenye mamlaka na wasio na mamlaka. Jenga amani ya kweli na wote. Na tukifanya hivyo, tutakuwa tunaujenga miongoni mwetu ufalme wa Mungu. Tunaposali kuomba hayo, tunatafakari na kuongozwa na neno la Mungu. Somo la kwanza tumesikia Musa akiagizwa amfundishe Haruni na watoto wake jinsi ya kuwabariki watu wa Mungu. Anamfundisha sala nzito, sala takatifu sana. Anamfundisha jinsi ya kuwaombea na kuwapatia watu baraka na msaada wa Mungu. Mambo matatu: Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana awaelekeze uso wake na kuwategemeza. Bwana awaangazie uso wake wa huruma na kuwajalia amani. Napenda kuweka mkazo kwenye huo mstari wa pili. Bwana akuelekeze uso wake na kukutegemeza. Kwa kawaida, kama humpendi mtu, unampa kisogo. Kwa kawaida, kama humpendi mtu, hutamwelekezea uso wako. Na Mungu asipotupenda, hatutauona uso wake. Tunamwomba Mungu apendezwe nasi, tupate kibali machoni pake, tupate baraka na ulinzi wake. Hilo tuombeane kila mmoja kwa mwingine. Wewe ndani ya familia yako, waombee wanafamilia yako kibali cha Mungu.
Ulinzi wa Mungu, kinga ya Mungu na msaada wa Mungu. Ukifanya hivyo utakuwa unawazawadia zawadi kubwa sana. Basi tukitaka kuiomba hiyo baraka ya Mungu, hicho kibali cha Mungu, basi tuzingatie zile fadhila ambazo Mungu anataka tuwe nazo. Tuzingatie ule mwelekeo ambao unampendeza Mungu. Na tukifanya hivyo, Mungu hatatutupa. Mungu hataacha kutuhurumia. Mungu hataacha kutuonyesha uso wake wa huruma na wema. Sisi ni watoto wa Mungu. Hilo tumelisikia katika somo la pili kutoka katika barua ya Paulo mtume kwa Wagalatia. Na kama watoto wa Mungu tunathubutu kumuita Mungu Baba, au ukitumia neno la Kiebrania, neno la Kibiblia Aba, yaani Baba. Huyo unayemwita Baba unamuita kwa haki, lakini sio baba yako tu, ni baba wa kila mwenye uhai, ni baba wa kila mwanadamu, ni baba wa mkubwa, mdogo, mnyonge, mwenye nguvu. Hao wote ni watoto wa Mungu na wana haki kumkimbilia kama watoto wake. Tuwatambue hivyo na tutambue kwamba wote wana haki ya kujikabidhi kwa Baba kama sisi tunavyopenda kujikabidhi kwa Baba. Katika somo la Injili tumesikia jinsi watu wadogo, wachungaji, walipopata upendeleo wa kumwona wa kwanza mtoto Yesu. Mtoto Yesu katika hali ya unyonge, katika hali ya ufukara, katika hali duni. Yeye ambaye ni Mungu tangu milele amejishusha akawa mdogo, akawa mnyonge kusudi atuinue sisi. Sasa yeye ambaye ametuinua hivyo ametukomboa wote. Tumshukuru Mungu kwa zawadi ya ukombozi. Na kama tunamshukuru, basi tujikite katika neno lake. Tulisome neno lake, tulitafakari neno lake, tuliishi neno lake. Katika somo la Injili tumesikia kwamba Maria alisikia ushuhuda uliotolewa kumuhusu mtoto wake. Lakini Maria hakuelewa kila kitu. Hakuelewa kila kitu. Pamoja na kutoelewa, alizingatia, alitafakari, alihifadhi moyoni mwake yale aliyosikia. Nawe Mkristo, zingatia, tafakari, hifadhi ndani ya moyo wako na maisha yako neno la Mungu, ujumbe wa Mungu, utashi wa Mungu. Ndugu zangu, nawaombea mwaka mpya mwingi wa neema, mwingi wa baraka na mwingi wa faraja. Ni mwaka ambao sisi tunaokutanika hapa tunakabiliwa na mambo mawili makubwa. Kama kanisa tunaishi mwaka wa jubilei kuu ambapo tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya ukombozi, kwa zawadi ya Yesu Kristo aliyezaliwa Miaka 2025 iliyopita. Tuwe wajumbe wake, tuwe wafuasi wake halali, tumbebe mioyoni mwetu, katika mipango yetu, katika matamanio yetu, na kumpeleka kwa wenzetu. Jambo la pili linalotuhusu mwakani ni mwaka wa uchaguzi, uchaguzi wa serikali kuu. Tuiombee nchi yetu kusudi zoezi hilo lisifanyike kwa mazoea, lisifanyike kwa hila, lisifanyike kiholela, lisifanyike kwa namna yoyote ambayo siyo ya haki, siyo ya ukweli, siyo ya amani na siyo inayojali usitawi na maendeleo ya taifa letu. Tuliaminishe taifa letu mikononi mwa Mungu Baba wa huruma. Amani ya Kristu iwe nanyi.